Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu cha Traveller Boda2BODA. Leo niko na Stars Abu. Hilo jina lake lingine hilo kidogo lina nakshi nakshi za Qurani bwana. Hebu niambie inaitwaje vile?
Abu Fayyfar.
Abu Fayyfar. Umeona? Leo niko na Sheikh Abu Fayyfar kutoka Pretoria, na kama ulivyosikia hii ni part 2 ya kipindi ambacho tulishakifanya. Leo tunazungumzia ameshaingia Afrika ya Kusini baada ya kushindia vicheti kwa muda wa siku 4, ameingia sasa Afrika ya Kusini. Sasa nataka nisikie kwa upande wako Sheikh wangu Abu Fayyfar, umeona bwana.
Naam.
Majina hayo yanatakiwa uwe na nini?
Uwe na udhu.
Na udhu. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Hatari.
Sasa pale mmeingia na mko na randi 50.
Naam.
Umeona bwana. Nataka nijue sasa hii njiani mpaka mnafika na mlifikia wapi na ilikuwaje harakati zake?
Naam, tumeingia na randi 50 yetu ile na tukawa ndo hivyo tena tukapata sasa uhuru wa kula sasa. Manake kwa kweli njaa ndio ikaja sasa, sababu kwa yale mawazo nini, basi tayari njaa ukawa huihisi.
Njaa ndo ikaja sasa.
Tulipoingia pale basi tena ndo tukaanza kuhisi njaa, na najua tena magari haya safari za South Africa shop halipitwi.
Unasimama kila duka au kila garage.
Kila duka lazima usimame, lazima kila gari lazima msimame. Basi tunaposimama pale basi tukapata maji nini, soda, mikate kidogo, na wenyeji wetu ambaye ni Sheikh Omar, kipindi hicho ambacho tunakuja miaka hiyo, yeye alikuwa yuko Durban. Durban kuna sehemu inaitwa Fria. Kule Durban ilikuwa kuna chuo kikubwa anasomesha, yeye na mkewe ambaye ni dada yangu wanasomesha wote. Na ilikuwa laki kwamba wakati sisi siku ambayo tumefika, wao walikuwa na project maeneo ya Joburg, sababu gari ilikuwa inafikia Joburg.
Oh. Okay.
Joburg ya ilikuwa inafikia Joburg, na kuona wao kipindi kile kile walikuja na wana project na madrasa, nafikiri ni kama kiasi cha wiki hivi watakuwa pale Joburg.
Kama wiki
Kwa hiyo sisi tulipofika tu pale, na tulikuwa hatuna njia yoyote, kwa sababu simu ndio hivyo zilikuwa zimezima chaji nini, na isitoshe ilikuwa hatuna hata ile pesa kutia nini ya time labda kwa mfano, tulikuwa hatuna yote hayo.
time wanasema.
Bahati nzuri au mbaya, bahati nzuri tulimpata dada mule. Kwa kweli yule dada alikuja kama malaika, yani alitusimamia safari yetu baada ya kujua sisi tuna matatizo yale, na alituona pale ile mwenzangu alipopata mtihani pale,
Pale zungu linaposhauti pale.
kuanzia pale akatushika ile, mnakwenda wapi hivi. Sasa sisi tukawa tunatumia simu yake kuanzia hapo, na simu yake baada yake alipofika ikaisha chaji. Sasa ikaisha chaji, kwa bahati nzuri zile namba za anko wetu kwa tumeziandika katika karatasi, tukaenda katika nini ya kupiga hivi call box ipo ya tukienda mule mule, sijui ilikuwa MTN nafikiri mule MTN nafikiri kuna mabasi makubwa mule ya kufikia kama yanatoka Zambia, yanatoka Zimbabwe nafikiri Park Station ya Park Station mule tukaingia mule, akatupeleka katika zile nini zile, akatupigia simu, na wallahi Mungu amlipe, hakuondoka mpaka jamaa yetu pale.
Oh, call box. Kipindi hicho call box. Ya kwenda wapi kama ni Park Station. Park Station.
Sasa mimi siwezi kukuachia.
Alikuwa dada wa taifa gani?
Unafikiri alikuwa Mzimbabwe.
Zimbabwe.
Mzimbabwe.
Maskini na moyo.
Ndugu zake wamekuja kuchukua wasimamizi kuondoka, hawa nimewachukua, yani kuanzia pale boda pale walipata matatizo nini, hawana hela yoyote. Kwa nahofia huyo anko wao wasije wakapoteana wakapata tabu. Na maana tayari kwa kishakuwa na akili nyingine, kama anko wetu hakuja afanyeje?
Angewapa hifadhi.
Basi akafika pale anko wetu alhamdulillah, akatuchukua pale na sisi sasa, kwa sababu project yao walikuwa wanamaliza labda tuseme wiki, alafu ndio waende nyumbani. Kwa sisi na mabegi yetu nini, tukawa tupo katika ile project, na project hii ilikuwa ni project ya kidawa, yani wale walikuja kidawa. Unajua ndugu zetu hawa kwamba wana yani ile kutoka, unajua ile kutoka, unatoka siku 3, siku 4, siku 5, unatoka siku 40. Sasa Sheikh Omar alikuja, walitoka kidini, wametoka kule Durban walikuja Joburg, kwa walikuwa na project ile ya kueneza dini pale.
Ndivyo.
Nini kwa muda, ilikuwa nafikiri ilikuwa ni wiki.
Wiki.
Kwa hiyo sisi akatuchukua tukakuwepo pale na yeye, tuko na mabegi yetu nini, tuko pamoja.
Masha.
Kwa hiyo mpaka alipomaliza ile, nafikiri pale tulikaa, tulimkuta pale ilikuwa kama bado siku mbili siku tatu iishi. Kwa hivyo isha tukaenda zetu.
Na alikuwa anatoa dawa maeneo gani ya Johannesburg?
Wallahi sikumbuki Lakini uwanja mkubwa hapo umejengwa vile vinini vihema nini, watu wanalala wanaamka hapo kwa muda siku 7.
Au ukumbuke muda mrefu? Ah.
Muda siku 7 tukaenda pale. Kwa hiyo basi baada ya kutupokea tukamaliza siku zetu zile, tukaenda kwake kule ambapo ni Durban.
Nataka hapo nikurudishe au ukiwa maeneo hayo hayo, ukiwa kwenye ugeni wako pale, umeingia umetoka Tanzania, mazingira ulionaje au mazingira unayonaje ya South Africa na nyumbani?
Mazingira kwanza ni nafsi ya kuingia tu, tukaona kwamba kuna mabadiliko makubwa na tofauti kubwa kati ya nyumbani na huku. Kwanza ile majengo jamaa, jinsi nchi ilivyojengeka jamaa, kwa nafsi ya kuingia tu pale pale kusema na sasa tumeingia katika nchi ambayo kwa namna moja au nyingine tunatoboa. Tulipoingia pale basi tukaona zile tofauti kama hizo, na tulivyo na pale tulipofikia pia, kama nakumbuka nakwambia kwamba tumefikia sehemu ambayo wana project ya siku 7 kwa mfano. Kwa hiyo tulifikia katika neema, yani watu masaa 24 wanakula nini.
Kwa hiyo visheti tena mkavisahau.
Tukasahau kusema kweli hii nchi na haya mazingira, kwa kweli huko tumekuja katika tumefanya sababu nzuri yani. Tumefanya sababu nzuri yani.
Sasa na yule pacha wako yule mtoto wa dada naye alikuwa kwenye mazingira gani?
Kwa sisi
Akawa anasemaje sasa? Akasema da, ningejua ningebaki, au alikuwa na mawazo kama hayo pia?
wallahi alikuwa ananishukuru sana. Anashukuru sana, sema kweli wewe ulikuwa una fikra ambayo ilikuwa sikufikiria kama itakuwa hivyo. Yani ilifika hali kwamba nilikata tamaa. Kama ulikata tamaa haifai. Kata tamaa, sisi Waislamu na Qur'ani inatuambia la taqnatu min rahmatillah. Mtu usije ukakata tamaa. Ni madhambi makubwa katika dini kukata tamaa. Madhambi makubwa sana.
Bwana, kama unavyomsikia, umeona bwana Sheikh Abdullah hapa anasema kwamba hakukata tamaa, ndo maana ameweza kusimama mpaka leo. Umeona bwana.
Na
Sasa wewe iwaje ukate tamaa? Haitakiwi kukata tamaa.
kabisa kabisa.
Umeona bwana. Sheikh Abdullah hapa pamoja na kufika kwake na kuingia hapa na randi 50, umeona bwana, anavuka nayo boda, unaona, lakini ameweza kusimama na mpaka leo hii ana madrasa yake.
Sasa na
Umeona. Je, angekata tamaa hiyo elimu ambayo anatoa kwa watoto wa Tanzania, watoto wa Kikenya, watoto wa Kiburundi, watoto wa Kirwanda, watoto wa Kisomali, watoto wa Kiarabu, anatoa elimu hiyo kwa sababu ya kukata tamaa. Kwa hiyo na mimi na si muona bwana, kwa kupitia yeye, kwa kupitia mimi mfano wangu pia, muona bwana, hatukukata tamaa, ndio maana leo unaona tupo mpaka leo. Umeona? Ya. Sasa Sheikh, nataka uniambie baada ya pale sasa ndo mkatoka mkaenda baada ya ile muadhara wa dawa ule.
na Durban yeah, wadawa na kwenda Durban.
Ndio.
Tukaenda Durban na magari ya madrasa yani.
Masha.
Tukaenda kule na kufika kule anko wangu alikuwa anakaa katika nyumba ya madrasa pale pale kama kota fulani hivi.
Madrasa. Okay.
Tukafika pale, walilahi alhamdu, ndio Mungu alitupa mitihani mwanzoni tu, lakini kwamba tungeingia vizuri basi sisi story ya mitihani tusingekuwa nayo, kwa sababu wengine unajua wanaingia, mtu anaweza akaingia vizuri akapita vizuri, lakini huku akija hajui pa kuanzia wapi.
Msingi bwana.
Lakini sisi haikuwa hivyo. Sisi mitihani au mtu mwingine anapata mitihani yote miwili, ya kuingia mtihani na akifika huko na struggle mitihani.
Kwanza.
Sisi tulipofika huko tumefikia katika mikono salama. Mtu ana familia yake katika mikono mizuri ya watu wa dini, anasomesha dini. Kwa hiyo tukakuwepo pale. Baada ya kuwepo pale, walilahi alhamdu, haukupita muda mrefu, nafikiri sijui kama mwezi tulimaliza, ikatokea kazi. Baada ya kutokea kazi pale, Mimi nikamteua mwenzangu ambaye mwanangu sister, nikamwambia wewe bwana, nenda kafanya interview wewe.
Mm.
Na hii kazi ilikuwa ni kazi ya imamu msaidizi na kutoa toa adhana.
Mm.
Yeye alivyoenda pale, na huyu mtu ni mtu wa makamati yani sauti hizi, mtu wa sauti, akisoma mashallah makamati, anabadilika.
Mm. Ndio makamati. Mashallah.
Kwa hiyo ilipotokea ile bwana, kuna issue ya kuadhini, kuna issue ya uimamu, basi nikamwambia wewe njoo uende, kwa sababu wewe mimi walillahi alhamdu tunayo hayo kwa sababu tumezaliwa humo, lakini sio kama wewe, yani wewe umenizidi kidogo, kwa hiyo wewe nenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walillahi alhamdu alivyoenda alifanya mtihani ule akapita 100%. Kwa hiyo akaanza kazi mwenzangu, mimi niko pale kwa sister bado.
Uko mtaani. Mm.
Alipoanza kazi pale, najua tena tumetoka pamoja, tumesoma pamoja kuanzia chekechea darasa la kwanza mpaka la saba pamoja, mpaka tunaanza form 1 pamoja, mpaka form 4 tunamaliza, mpaka tunapiga thanawi.
Ah. Say.
Thanawi kiupande wa dini ndo inakuwa form 6 kiupande wa dini tunaita thanawi.
Six. Oh. Okay. Tano.
Basi mpaka tunamaliza thanawi tuko pamoja, hatukuwahi kuachana. Mwenyezi Mungu atudumishe hivi inshallah.
Mm.
Baada ya hapo yule bwana akaona yuko boring pale kazini kwake, ikabidi aniombee na mimi anivute pale, japokuwa anko wangu na sister wangu walikataa, sasa hapana, wewe endelea kuwa hapa itafika nafasi yako.
Mm. Nafasi. Tafika nafsi yako.
Mimi zangu naye akasisitiza kule, akanipambania mabosi wake, sasa basi njoo ukae na ndugu yako.
Mm.
Akanichukua mimi, japokuwa mazingira hayakuwa mazuri, japokuwa mazingira hayakuwa mazuri kwa upande wake, yani subhanallah, Mungu awasamehe ndugu zetu. Mtu utakuta unaongoza dini lakini pia umwangalie vizuri mtu wa dini, mfanyakazi wako.
Mm.
Alipewa sehemu tu ndogo, ushafahamu, yani sehemu ambayo kiasi ambacho kaka nilikaa naye yule bwana pale, wallahi mtihani baridi, na kama unavyojua baridi ya South Africa, na sisi tumeingia kipindi cha baridi, wao walikuwa hawajali, wanachokujali wao, unafanya kazi zao, unaadhini on time, watu wanaswali on time, wao hawajali ile kwamba wewe pale baridi, huna blanket, huna kitanda.
Mm. Mm. Mm.
Simu zangu akanichukua pale, na mimi nilipofika pale sikutamani tena kurudi, kwa sababu tuko pamoja, tumekuja pamoja, tukula visheti pamoja, kila kitu tuende pamoja. Kaka tukawa tunalala katika sehemu, yani hatuna kitanda, kuna yale mabenchi tu haya.
Mm.
Tukawa tunalala pamoja pale, tunakaa pamoja, tunafanya mambo yetu pamoja. Sasa pale uzuri wake pia tukamkuta kuna imamu mkuu, yeye alikuwa kama msaidizi. Imamu mkuu pia Mtanzania.
Oh.
Sheikh Juma nafikiri kwamba akiona hizi habari atafurahi sana.
Debe hiyo.
Hiyo David imamu mkuu pale kwa ni Mtanzania, akatupokea vizuri na yeye wallahi alhamdu, akatuonyesha mitaa ya pale, tukawa tuko naye nini, akawa anatupa moyo, hasa mimi la kwamba sina kazi.
Aha. Mm. Mm.
Na mimi pale nikadumu kwa mwenzangu yule kwa muda wa miezi 4 sina kazi, miezi 4 sina kazi, mpaka nyumbani tena kule wasiwasi, wasiwasi, watu imekuwaje, una kazi kwa kipindi kama vipi, rudi wewe mwachie msio na hivi.
Nzuri. Mm. Mm. Mm.
Na kuna ndugu yetu mmoja, shemeji yangu ambaye sasa katangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo.
Mm. Mm.
Huyu bwana alimuoa ndugu yangu ambaye ananifuata mimi.
Ndio.
Huyu bwana kwa kweli tunamkumbuka sana katika safari yetu sana. Yani kaingia pale akawa kama mwanafamilia, lakini pia kwa mtu mmoja anapenda sana maendeleo. Aliposikia sisi tunatoka, basi kaka mpaka tunafika njia nzima ni yeye peke yake ambaye alikuwa anatupigia simu kila baada ya dakika 5 dakika 6, vipi, imefikia wapi, hivi na hivi, mpaka tunafika sisi South Africa tunaanza maisha hayo na mwenzangu.
Mm. Vipi bwana?
Yeye haipiti siku anapiga simu, tukimwambia ile mimi bwana, mimi nataka nirudi, anakwambia usirudi shehe, endelea kupambana.
Anapiga. Yupo mpaka leo.
Haya, amefariki.
Ah, Mungu amrehemu.
Mungu amrehemu, na akafa, tunaweza kusema kifo kizuri, kwa sababu yeye alitoka kule akaingia Mozambique kwa kazi hizi za dini,
Mm. Oh.
kazi za dini, na akafa ghafla ghafla tu.
Amefariki, na tukio lake la mwisho ametoka kufundisha msikitini. Ametoka kufundisha, bila kufundisha kwenda kulala kwa asubuhi watu wanakuja kuvunja mlango.
Ah, bwana, sijui kwa nini vizuri havikai.
Amekaa kabisa. Basi bwana alikuwa anatupa moyo sana.
Mm.
Alikuwa mpambanaji, anatupa moyo sana bwana hivi na hivi.
Mm.
Mara nyingi anatupigia simu sana.
Mm.
Mpaka baada ya miezi minne ile akatokea mtu pale pale akapenda adhana ya ndugu yangu. Alikuwa anaadhini vizuri, akipishwa mbele pale kuswalisha, alikuwa anaswalisha vizuri. Kwa yule Muhindi akapenda, sema huyu naweza nikapata mfano wake. Naona kaambia unaweza ukapata mfano wake.
Mm.
Nikapointiwa mimi pale, akakaa na mimi, akaanza kunitesti pale, mpiga adhana, nikapiga adhana. Yeye eti kama unaswalisha hivi unaongoza watu, nikaeti sasa basi umepita 100%.
Masha.
Akanichukua mimi. Sasa yeye alikuwa anakaa, kuna sehemu moja inaitwa Ficksburg.
Mm.
Yeah, Ficksburg. Ficksburg hii ni boda moja na Lesotho.
Okay.
Kwa mimi pale nikahama maisha yale, nikaja pale. Nafanya kazi pale, walillahi alhamdu. Na kabla hatujaondoka, kabla sijaondoka, ndugu yangu ule kwa pesa ambayo tulikuwa alikuwa anapata pale, tuliweza kununua kiwanja.
Napata. Oh, wapi sasa nyumbani?
Tukanunua kiwanja nyumbani.
Mm. Okay.
Na tulikuwa tunajibana katika masuala ya kula nini, tulikuwa tunajibana sana.
Lazima. Mmeagwa vizuri kule mwezi kuna hii.
Tumeona vizuri, sema lazima tupambane. Basi mimi nilipotoka pale nikapata kazi, kwa sasa nguvu ikaongezeka.
Ongezeka.
Walillahi alhamdu mpaka sasa hivi, mbali na mitihani yote hiyo, kila mmoja na hifadhi yake.
Mm.
Kama hivyo madrasa kama hivyo, madrasa yangu binafsi, yeye ni imamu mkubwa kabisa.
Mm. Oh. Yeye yuko wapi sasa?
Newcastle.
Oh, yuko nani KZN huko.
Newcastle. Kazi Newcastle.
Okay. Sawa sawa. Da, bana mimi nimefurahi story yako ni nzuri.
Na
Na wewe sasa uko Pretoria pale sehemu gani? Madrasa yako inaitwaje? Ili wanaokuangalia hapa waweze kukusupport.
na mimi niko Pretoria. Kuna sehemu pale Laudium.
Laudium. Oh, ndio.
Kuna sehemu inaitwa Laudium. Kuna msikiti pale, kuna mtaa unaitwa Bengali Street.
Bengali Street. Okay.
191 Bengali Street. Kuna msikiti pale, ile sehemu inaitwa, kuna jengo kubwa inaitwa Fatima Center maarufu huko Laudium.
Mm. Okay.
Msikiti pale unaitwa Masjid Ghausia.
Mm-hmm.
Uko pale, wale wamenipa chance ya kufungua madrasa yani binafsi, on my own, madrasa binafsi, na billahi alhamdu nimefungua na vijana takriban wanakwenda 30 40 sasa hivi.
Mm. Binafsi. Ndio. Mm. 30. Masha.
Nasomesha Watanzania wako pale, wa Kenya, wa Rwanda, wa Burundi, tunaenda nao na billahi alhamdu.
Mm. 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 Sawa.
Nimekubalika, wananipenda wazazi, kwa sababu sio kazi ambazo tumekuja labda kwa vile tumekuja huku tumefeli maisha ndo tukaingia.
Ndio.
Hapana, ni kazi ambazo tumewakuta wazee wetu wanafanya kazi hizo. Mimi nakwambia mpaka hivi sasa mama yangu
Mm.
mzazi bado anasomesha.
Masha. Mama hongera bwana. Anakuona pale.
Anajua maisha, atafurahi sana, atafurahi sana.
Sawa sawa.
Mpaka sasa anasomesha, alhamdulillah.
Okay. Sawa sawa, na imani wenye kufuatilia kipindi chetu watakutafuta waliokuwepo Pretoria na hata waliokuwa wana nia ya kutafuta mtu wa kuweza kumsupport kwa chochote kile.
Na
Najua bwana, dini, mambo ya dini hayakamiliki, umeona.
sawa kabisa,
Utakuwa unajua kufundisha, lakini kuna baadhi ya vifaa hapa na pale, umeona, kwa kusupport.
kuna vitu vinapungua. Sahihi, sahihi.
Sawa sawa. Sasa nataka nijue sasa kwenye upande sasa wa Bongo au wa Tanzania au ndugu zetu kutoka East Africa, ni watu wa aina gani eneo lako hilo ambalo unaishi? Mnawasiliana vipi? Jumuiya zao je, na Pretoria ndo tuseme kama kamji ambako kanachemka yani, umeona ndo serikali iko pale na nini, umeona bwana, hata balozi yetu iko pale Pretoria.
Sahihi, sahihi.
Na pia kuna community za Watanzania ziko pale kama sikosei, kama tatu hivi, kuna Pwebu, sijui kuna Brownie, kuna Taco. Umeona bwana. Na zingine ambazo labda sizijui, umeona. Je, mnashirikiana nao vipi au kwenye kusapoti madrasa yako na wewe kusapoti watoto wa wanachama wa hizo community?
Ndio. Kwa kweli nashukuru Mungu kwa upande wa magrupu yetu haya ya Kitanzania. Niko nao vizuri na hasa hili grupu la Pwebu ambalo lipo chini ya mwenyekiti wake Brother Salim Mwanamtemba.
Mwanamtemba.
Kwa kweli mashallah, watu tunashirikiana sana na tupo karibu, sababu yuko Lodium pia.
Jamaa yangu sana yule. Ndio. Oh, nayo yuko Lodium. Okay.
Hatuko mbali, tuko karibu na hata watoto wake wako pale, wanasoma kwangu pale.
Sawa sawa. Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo tunashirikiana vizuri na hata yanapotokea majambo katika ili Pwebu, ili group ili, labda kuna majambo, kwa sababu sometimes wanafanya kuhitimisha, wanafanya madua, vikao, bwana nishirikisha na kwa tunaenda pale kama ustadhi kutia fatha, kufungua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri kwa kweli.
Sawa sawa.
Kwa upande wa wanachama labda tuseme, yani so far niko naye karibu yeye tu. Na yeye ndo
Okay. Ana support ya.
ana support yuko pale, alhamdulillah tunaenda vizuri. Japokuwa kuna Sheikh Ali pia, wa Ali ambaye yuko ubalozi pale.
Che balozi. No, Ali
Ali tuko pamoja, tuko pamoja.
jamaa yangu sana.
Ali swala zake zote tu ni kwangu.
Mashallah, mashallah. Da, safi sana.
Ali swala tuko pamoja.
Kwa anatoka kule kote anakuja mpaka masjidi kwako pale.
Hapana, sasa Ali yule haipo town sasa. Yule bwana kimakazi kule town, anaenda kufanya kazi.
Oh, kazi
Lakini kinini maisha ipo, kuna sehemu inaitwa inaitwaje?
makazi.
Imepakana na Lodium, sio mbali.
Sawa sawa.
Ndo yuko pale.
Ndio yuko huko.
Kwa hiyo kutoka pale hata akitoka kazini anapitia msikitini kwangu anaswali, ndo na akitaka kwenda kazini anapitia kwangu anaswali.
Sawa sawa. Unajua Shehe, mimi nilikutana na wewe kwenye shughuli ya kaka Shabani au wanamuita Shebi Bouncer.
Shebi Bouncer, ndiyo.
Umeona bwana. Huyu ni kaka alafu pia ni shemeji. Umeona kwa dadangu mmoja anaitwa Jamila pale. Nilisikia mawaidha mazuri ulikuwa unazungumzia kuhusu mambo ya hakika.
Ndiyo.
Umeona, hakika ya mtoto.
Ndiyo.
Umeona. Na nilitamani niweze nikasema hili jambo inabidi liwafikie ndugu zetu wa East Africa, umeona, Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo, nchi zote wanazozungumza Kiswahili, umeona, kote duniani.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo.
Nataka uniambie hakika ina kutokana na elimu yako, haraka haraka tunataka unichambulie kuhusu hakika.
Ndiyo.
Kwa nini watu wanafanya hakika au kuna umuhimu gani wa kufanya hakika?
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya hakika tunapowazaa watoto hawa, japokuwa kwa huku tulipokuwepo ughaibuni kidogo kama hizi culture tunaziacha tofauti na kule nyumbani. Lakini huko tuko peke yetu, hatuko na jamii kubwa ya watu wetu, kwa tale zogo za kuhimizana himizana zimekuwa ndogo, kwa inakuwa kidogo, lakini hakika kitu kimoja muhimu sana. Hakika mimi nasema kwamba inasimama kama vile insurance katika maisha yako, insurance labda ya gari yako, umeshafahamu.
Ndio.
Ndivyo ilivyokuwa hakika. Yaani unamkatia insurance kwa Mungu yule mtoto yule, kwamba chochote kitakachomkuta kwamba Mungu yeye ndo anasimama kufiksi pale, kuepusha ni ndio hakika inavyosimama.
Okay. Kuepusha na kuweka mambo sawa.
Kwa hiyo hakika jambo kubwa sana, maana yake ni kumkabidhisha mtoto kiulinzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio maana fupi ya hakika. Na hakika mbuzi wawili kwa kijana wa kiume na mbuzi mmoja kwa kijana wa kike. Mbuzi awe na sifa iliyokamilika kwamba asiwe mlemavu, ushafahamu, asiwe mlemavu, akamilishe miaka, kuna miaka maalum kama vile ya mnyama, na akamilishe hapo.
Ya mnyama.
Tena inaruhusiwa kumfanyia hakika mtoto, na to hivyo Ni kitu kimoja muhimu sana.
Moja muhimu sana.
Tuchukue nafasi pia kwa kuwashauri na kuwakumbusha wazazi, lakini pia ndugu zetu ambao tuko huku, hili jambo si la kuliacha, si jambo la kuliacha. Unapopata mtoto basi mkabidhishe kwa Mwenyezi Mungu. Leo mtoto umemzaa, kesho na kesho kutwa anapata matatizo, unamlilia nani?
Na
Manake ulie wewe na nafsi yako, sababu hujamkabidhisha kwa Mungu. Sababu na maana mtoto ule unapokuja kumfanyia ile jambo anakuwa yuko free.
Sawa sawa.
Wote wenye kutaka kuroga wataroga pale, kufanya hivyo atafanya, kuna kumweka katika hakika, basi lolote litakalomkuta basi Mwenyezi Mungu yeye ndio atasimama nao. Naam.
Shehe, unajua natamani niingie deep zaidi, lakini kwa sababu mimi naomba shehe wangu tuandae darasa la dawa.
Ndiyo. Naam, naam.
Unaona bwana, kama Mungu atatujalia tuweze kupata hizi elimu.
Inshallah.
Kuna vitu vingi sana ambavyo sisi kama Waafrika, umeona bwana, ambao labda tuna imani ya Kiislamu tunakuwa hatuvijui, unaona, lakini tunajiita Waislamu, umeona.
Sawa sawa. Islam.
Mfano mtu unaweza tu ukamuuliza nguzo tano za Kiislamu, umeona, mtu anakutajia tatu au akutajia hata moja, anakuwa hajui.
Ndiyo, ndiyo. Au kuna story moja. Kuna story moja nilipata kwamba mtu anaulizwa nguzo za Uislamu ziko ngapi? Anasema inategemea na msikiti. Kuna msikiti mwingine nguzo tano.
Hiyo kali sana hiyo. Kweli kabisa.
Kwa hiyo almuhimu kusoma.
Kusoma.
Almuhimu kusoma, na niseme tu kwamba kwa haya jambo ambalo mlishauri hapa kwamba tupate mwendelezo wa vipindi ambao unahusu mambo ya dini. Kwa kweli ni nini nzuri sana, ni fikra nzuri sana. Niseme tu Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Baqara mwanzoni tu kwamba anataja sifa za wacha Mungu. Anasema wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kwa vile ambavyo tumewapa, kwa talent ambazo tumewapa, basi zile talent wanakuwa na share na wenzao, hawakai nazo wao wenyewe.
Sawa.
Kwa mfano wako Mheshimiwa Adam au KazikaZi, kwamba jambo ambalo unalifanya ni jambo zuri mno kiasi ambacho wallahi malipo yako utakuta kwa Mwenyezi Mungu. Shafahamu? Maana ni talent ambayo unayo. Shafahamu? Mungu akupa talent hiyo, ukasema kwamba usikae nayo. Shafahamu? Ukaamua kwamba uandae vipindi kama hivi. Leo hii fikra itafika mbali kiasi gani? Sababu watu wataona. Kwa hiyo unaposema kwamba una fikra hiyo, basi mimi ni kuunge mkono tu kwamba usirudi nyuma, fanya hivi na hiyo itakuwa ni sehemu ya sadaqatun jaria yako. Sababu sadaqatun jaria, Mtume anasema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathi, mwanadamu anapofariki mambo yake yote yanakatika. Yafahamu? Na maana kama ulikuwa mtu wa media tena huwezi kufanya kazi ile. Kama ulikuwa mtu wa mpira, yaani mambo yako yote yanakatika. Kwa Mtume anatuambia kuna vitu vitatu vinaendelea kubaki. Mtume akasema sadaqatun jaria. Kwanza sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea, umejenga msikiti. Yafahamu? Ule msikiti ule wewe umefariki dunia pale, kwa kila atakaye swali na wewe share yako unaipata. Hiyo haikatiki. Labda ule msikiti uje ubomoke, kwa hakuna msikiti, athari yake hakuna. Hiyo kama watu wameamua tuubadilisha au tupeleke sehemu nyingine, wewe ndio muasisi bado upo. Naona. Kwa hiyo ni sadaqatun jaria. Lakini pia sadaqatun jaria kazi yako hii itaingia kama utakwenda kuitumia vizuri. Manake itakuwa umefanya vipindi vya dini, vipindi vya dini hivi ukavirusha vikaenda sehemu mbalimbali. Mr. Adam, unapoondoka ulimwenguni, vipindi hivi muda kuwa vipo, basi wallahi thumma wallahi na wewe unapata chochote. Hata huko utakapokuwepo, watu watakuwa na like, watu watakuwa wanasikiliza, wanaelimika.
Huko huko nitakapokuwepo. Naelimika.
Sheikh Adam, huko ulipokuwepo na wewe una sadaka jaria yenyewe. Sasa pia bila aksi, kinyume chake, na maana ikiwa unatuma mambo mabaya, unaandaa mambo mabaya, na ndio sasa mtihani uliokuwepo katika media zetu Sheikh Adam, kwamba mtu eti anaandaa TV yake, wallahi anatuma mabaya, anaandaa akaunti yake, anajiposti yeye akiwa hayupo katika stara, au anajiuza, anapotosha jamii.
Anapotosha jamii.
Sasa just imagine kwamba ile inabaki, wewe umekufa, umeondoka, watu tu wanalaiki, unapata vile vile madhambi yale yanaendelea.
Mm.
Sababu kwa hiyo sadaka jaria yenye kuendelea si Adamu huko. Nyingine au ilmu yuntafa bihi, au elimu yenye manufaa. Safahamu pia na wewe unaingia, kwa sababu humu Adam katika vipindi hivyo tutatoa elimu, watu watafuata.
Mm.
Wakisha kufuata ina maana tayari nawe kushatoa nini?
Mm.
Elimu na mwendelezo ule, watu wanaendelea, wanazidi kuelimika.
Sawa.
Sababu itakuwa wewe umechangia kwa namna moja au nyingine.
Moja nyingine.
Jambo la mwisho au wala swali, kuacha mtoto mwema. Kuacha mtoto mwema ambaye anakukumbuka katika dua. Unaweza kusema na kujibu kusema na hili wewe utaingia.
Mm.
Mtoto mwema sio lazima mzae. Mtoto mwema hata yule ambaye unamlea kimaadili.
Mm. Mm.
Sababu kwa kipindi chako hicho utakachokiandaa, ina maana kuna watu watalelewa kimaadili.
Kweli.
Watu wataangalia, wataona bwana kuna somo fulani nalifuatilia kwa Mr. KazikaziKazi, wakati wewe hupo, lakini mule akaelimika kitu, akafahamu utu wake, akafahamu swala yake, akafahamu kujitaharisha kwake.
Mm.
Tayari si Adam wewe ndio umemlea vile. Kwa hiyo kazi yako imepita. Kwa hiyo ni vyema tu kutumia vizuri kazi hizi na talenti zako, Mwenyezi Mungu atafungua.
Mm. Kwa hiyo kama sasa wazee wako walivyoku train mpaka sasa hivi unafanya dini, kwa hiyo kule unapata
Kabisa. Yaani hapa naona kabisa. Hapa si Adam mzee anaona tena iko furaha kabisa.
mashallah, mashallah. Mm. Kweli kabisa.
Kapambana hivyo na lillahi alhamdu anayaona.
Mm.
Sisi nikigusa kidogo story ya mzee wangu, huyu mzee alikuwa hana msaada hata kidogo katika dini.
Mm.
Shadam apende atakapokupenda, lakini ulikosea katika dini hakuachi.
Mm.
Sisi ilikuwa ile swala alfajiri, swala alfajiri ilikuwa nyumba nzima lazima waamke, haijalishi nani.
Mm.
Hata wewe Adamu umekuja mgeni ututembelea, haiangalia atamwaga kama ndio mmekataa kufungua.
Mm.
Sasa nyumba zetu unajua zinakuwa hazina dari sometimes, atapitisha ndoo tatu ndoo nne za maji.
Mm.
Kwa hiyo mawili mtoke au mkubali kuloa.
Tamka mwenyewe.
Alikuwa ndio hivyo ya alhamdulillah.
Ah.
Alhamdulillah.
Okay, sasa bwana, Shehe, najua tuna mengi sana, yani nikisema tuanze kuyaorodhesha hapa mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye au tuyazungumzie, kwa kweli hatutamaliza, maana mambo ni mengi, changamoto ni nyingi, lakini mimi naomba muona bwana, tutakapopata wasaa tengeneze kipindi muona bwana cha kutoa dawa, muona bwana, kama nilivyokuambia, na hilo tutalifanya, tutalizungumza muona bwana, tutalizungumza vizuri, tuone tunafanyaje, na watu na imani wataelimika na tutapata hizo thawabu kwa wingi, muona mimi pamoja na wewe Sheikh.
Ndio. Ndio. Sasa. Sasa. Ni kweli tuseme. Ndio. Ndio. Inshallah. Inshallah. Sawa, inshallah. Inshallah. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo kabla ya kumaliza, umeona bwana, nikupe nafasi uweze kuzungumza na vijana, wazee, Waislamu, wa Tanzania, umeona bwana, hilo ndo litakuwa la mwisho, lakini nataka uniambie nguzo za Kiislamu ili tusaidie yule ambaye amesahau.
Kabisa. Naam. Ndio. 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 Ndio.
Alafu ndo hapo sasa ukimaliza kulipa nguzo za Kiislamu uzungumze na vijana na community zetu za Watanzania waliokuwepo hapa na ushauri wako, umeona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu tutamaliza kwa leo, lakini nitakuhitaji bado.
Ndio. Inshallah.
Ndio
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nguzo za Kiislamu zipo tano. Arkanul Islam khams, nguzo za Kiislamu ziko tano. Na ukisikia nguzo maana yake kitu hakitimii isipokuwa
mimi nguzo sasa hizo.
mihimili ambazo ni nguzo hizo. Kwa hiyo tukisema kwamba nguzo za Kiislamu na ndio vitu ambavyo vinakwenda kukamilisha Uislamu wa mtu.
Kamilisha Uislamu.
Nguzo ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, kule kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume Muhammad ni mtume wake ambaye yeye amemtuma. Kwa hiyo hili jambo la kwanza, ambalo jambo hili la kwanza inatakiwa kila Muislamu aitakidi hivyo kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wake. Na baada ya hapo usije ukamshirikisha na chochote. Sasa sio naamini hivyo alafu baadaye kuna vitu vingine unaviamini,
Hapo unakuwa umetoka.
hapo ndipo umetoka katika dini yako, na maana shahada tayari inakuwa ishakuwa haiko sawa, imeyumba.
Umeyumba.
Kwa nguzo ya kwanza shahadatu la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, alafu ya pili wa iqami swala, kusimamisha zile swala tano, kusimamisha zile swala tano. Na kusimamisha kwa hapa ina maana kusimamisha kutofanya. Kusimamisha kwa hapa ina maana ile kudumisha, kuwa na muendelezo nazo.
Mwendelezo.
Swala tano. Na swala ziko tano, kuna swalatul fajri, na kuna swalatul dhuhri, kuna swalatul asri, kuna magharibi na isha. Hizi kama Muislamu ni lazima azitekeleze, na lazima azitekeleze. Na alafu tukaikami swala inakuja kwa itai zaka, kutoa zaka. Na maana Uislamu pia umemwangalia mtu wa chini, mfano. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na uwezo wa kutoa zaka, basi kwa kutoa zaka inakuwa ni lazima na wala si khiari. Na hapa ndio uone kwamba Uislamu pamoja kuwa Mwenyezi Mungu kaumba matabaka, kuna mtu ana hali nzuri, kuna mtu ana hali duni, lakini kwamba amefanya hivi kwa lengo maalum. Hakuangalia wewe wa juu na mwangaliaji wa chini, na wewe wa chini na msemaji wa juu. Jamani, kwamba ni hivyo. Kwa hiyo kutoa zaka ni jambo ambalo ni nguzo katika Uislamu na ni lazima kwamba unapofikia kile kiwango, kuna kiwango maalum, ukipata muda inshallah tutaeleza yote.
Hiyo tutaichambua.
So sio nafsi ya kuona hela tu utoe zaka. Kama unaona hela lakini hela zako hazikidhi, hazijafika kiwango.
Oh.
So lazima una hela tu, labda pia una mifugo, ng'ombe, mbuzi, utafahamu, wanatakiwa na kiwango, utafahamu. Ukifika kile kiwango unatolea zaka. Hivyo yani kuna mambo ya mchele, mambo ya unga, mambo ya nafaka nafaka au vilimwa, pia navyo unavitolea zaka. Kwa hiyo shahadatu la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami sala wa ita'i zaka, kutoa zaka. Alafu ya nne wa saumu Ramadhani, kufunga mwezi wa Ramadhani. Sasa ndio tuko karibu nao.
Ndo tunaelekea.
Saumu Ramadhani, kufunga mwezi wa Ramadhani pale kwa Muislamu ni lazima, ile ni lazima. Ufunge mwezi wa Ramadhani lazima. Na ningependa kuchukua nafasi hii pia kuwakumbusha wazazi. Wazazi tunajisahau sana kiupande wa watoto wetu. Utakuta mtoto kashafika umri labda si wa kufunga, lakini umri wa kufanya mazoezi, unafahamu, basi bado akakatazwa asifunge.
Jaribu jaribu.
Kujaribu jaribu, lazima kwamba apewe nafasi ya kujaribu jaribu. Sisi tulianza hivyo. Lillahi alhamdu, mimi nilifunga na umri wa miaka 6. Miaka 6. Na hiyo 6 yenyewe haikukamilika na kwenda kwenye 6 sasa. Basi nikafanya surprise pale nikafunga.
Mashallah.
Wallahi nilipokewa vizuri.
Na ukapiga fresh.
Nikapiga fresh. Nakumbuka nilizawadiwa suti.
Na ulipiga zote au
Piga nikazawadiwa suti. Ile suti ilikuwa ya maziwa maziwa zamani, naikumbuka mpaka kanaipenda sana ile suti.
zamani?
Suti nikapewa na kitenesi. Yaani kitenesi kile. Mamangu mdogo kaninunulia ile. Kwa hiyo kufunga, mfano usimsubirie mtu mpaka anapokuwa pale mkubwa, mature, pale itakuwa ngumu. Unafahamu? Ni bora mwanzie huku japo kwa masaa. Anapofika pale umri wa miaka 7 pale unamwanzia labda funga leo usile, utakula saa 4, unafahamu, kesho jioni saa 5 hivi, anakuja anazoea mpaka. Kwa hiyo nguzo ya 4 ni kufunga, na nguzo ya 5 hijjul bait, kwenda kuhiji Maka kule. Lakini hili ni mustafia kwa mwenye uwezo na kwa mwenye nafasi hiyo kujaliwa.
Jali.
Kwa hizo hizi ni nguzo za Uislamu.
Mashallah. Mashallah. Nashukuru bwana kwa kuweza kutukumbushia, umeona bwana.
Naam.
Sasa shehe wangu, nataka nikupe nafasi uweze kusema chochote kwa vijana, umeona bwana, au vijana wenzetu au wadogo zetu, umeona bwana, na makaka zetu pia ambao wanatamani kuja Afrika ya Kusini kuja kufanya maisha, ni sifa zipi wawe nazo au kutokana na maisha yalivyo, yani wafanyeje?
Ndiyo. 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 Kwanza shukuru sana kunipa nafasi hii kuwashauri na kutoa shauri zangu Kwa ndugu zetu wote ambao walikuwa ndani ya South Africa na walikuwa nje ya South Africa. Tukianza na wale ambao walikuwa ndani ya South Africa, kwa kweli ndo washaingia na ndio wapo, na naweza kusema kwamba sisi ni wageni huku. Kama wageni, Waswahili tuna usemi wetu tunasema kwamba huku mgeni hakosi kamba mguuni.
Kamba.
Maanake uwe na kitu ambacho kukuonyesha kama wewe mgeni, usijiachie, ambalo hili ndio kwa wengi tumelikosa. Tunapokuja katika miji ya watu tunavamia, tunakuja tunaingia miguu miwili, tufahamu, tunavamia, lakini pia tunajisahau kule nyumbani. Tunasahau kwamba kule tumetoka, kule tumewacha wazee, tumeacha familia, tumeacha jamii zetu, tunajisahau. Mtu anakuja unajimaliza hapa. Ufahamu, huu ni mtihani, huu ni mtihani. Vijana wabadilike. Nchi za watu wenyewe, iwe wanaishi vizuri, iwe wanaishi vibaya, lakini sisi tusije tukawaharibia. Tumepata nafasi ya kuingia humu, basi iwe chachu ya sisi ikiwezekana kuwabadilisha. Mimi nafikiri Tanzania tuna sifa nzuri sana. Kwa Tanzania sifa ya amani, sifa ya upendo, tunapendana. Maisha yetu kule unaona kabisa kwamba ule ujirani mwema. Nikisema hiyo Sheikh Adam, inakujia ile picha ile namna gani tuna share pamoja maisha nini. Sasa yale upo uwezekano kuwaletea ndugu zetu na tukawafanya tukawabadilisha. Tafahamu, upo uwezekano huo, lakini kwa bahati mbaya sisi tukija huku wao ndo tunajisahau na wao ndo wanatubadilisha sisi.
Tunajisahau.
Matokeo yake leo imefika hali Sheikh Adam, ukitoa pasipoti yako kama Mtanzania,
Kwa shida.
watu pale shida, watu pale investigation inakuja pale, watu watakaokusanyika kujua una nini, begi lako kuna nini.
Trust inaondoka.
Huu ni mtihani. Sasa tubadilike. Jambo la kwanza hili kwa ndugu zetu ambao tupo ndani ya hii South Africa, tubadilike na tusijisahau. Na walillahi alhamdu tumeingia pia, tuna magrupu kama kina Pwegu na mengine. Magrupu haya ningependa kuchukua nafasi hii kuambia viongozi, wao ndio kama viongozi na wao ndio wanatuongoza, basi wasimame vizuri tuongoza sisi na wasichoke na tabia zetu. Siku moja nilihudhuria kikao cha Pwegu kile, nilihudhuria pale kama shekhe kwa kutoa kutia dua bwana pale, ile conversation ambayo nimeiona kati ya viongozi na wananchi, wanachama, haina yani, haina sura, haina adabu.
Wanachama. Hamna adabu.
Mtu anazungumza na hajachaguliwa, mtu anasimama tu anaongea maneno pale, unaona. Sasa vipi unapomheshimu kiongozi? Kiongozi ana nafasi kwako, mheshimu, msikilize, sikiliza ushauri wake, unaona. Isiwe kama hivyo. Tumepata viongozi, tumepata, kuna nchi ngapi zipo hapa, lakini hazina ya mambo, unaona, hazina mielekeo, wapo wapo tu wanakula wanalala, lakini sisi tumepata watu wa, naweza kusema kwamba wasemaji. Inapotokea lolote kwako Sheikh Adam, unajua kuna wasemaji watakusemea, kuna wasemaji watakusimamia, ambao ndo haya magrupu ndio viongozi wetu.
Ndio viongozi wetu wa jumuiya.
Kwa nini lazima, kwa nini tusionyeshe heshima, kwa nini tusiwaheshimu? Kwa hiyo hili ningependa kuambia viongozi kwamba wawe na subira, na subira ndio sifa ya kiongozi. Uwe na subira, uwe na akiba ya maneno, usiseme maneno moja kwa moja ukamaliza. Sisi vijana wao, sisi wanachama wao, wananchi wao, basi watuvumilie. Ama nikifunga hapo na nikienda nyumbani kwa vijana ambao siku zote wanatamani kuingia huku South Afrika Kusini, na kwa kweli ni akili nzuri na fikira nzuri kuhama, kwa sababu Uislamu pia umetufunza hivyo.
Kuingia Afrika Kusini.
Sababu Uislamu umetufunza hivyo kwamba hameni, tokeni na muangalie mazingira ya sehemu nyingine. Sababu hameni, tokeni na muangalie mazingira ya sehemu nyingine. Kwa hiyo swala la kuhama, la kutoka, kujiendeleza kwa vingine kimaisha, au hata ile kwenda kuangalia tu mazingira yanasema vipi, ni swala ambalo katika dini tumeruhusiwa.
Kuna aya nzima nzima ipo imeruhusu hilo. Na mfano mfupi, hata mtume wetu kahama bwana. Mtume maisha yake kayaanzia Maka akayamalizia Madina. Alihama huku baada ya kuona maisha hayaelewi yani. Alibanika kiibada, watu hawampi uhuru wa kiibada. Kakaa pale, watu wanamsema ovyo, wanamfanyia nini. Kwa hiyo akahama akaja Madina akafanya maisha. Kwa hiyo na wao hawakatazwi, ni fikira nzuri sana, ila unakujaje? Hii ndio pointi muhimu. Unapokuja huko basi unatakiwa ujipange, ushafahamu, ujipange kiakhlaki, tabia zile, ushafahamu. Isiwe sababu umeingia South Africa ndo ukabadilisha zile tabia zako, isiwe hivyo. Mimi safari hii nilienda nyumbani kutembea, wakati narudi nikarudi na kijana fulani, sijarudi naye mimi, tumekutana katika gari, naye anakuja huku baharia, naye akanipa stori yake, anasema hajawahi kuingia South Africa isipokuwa hii ndo mara ya kwanza, na anajaribu kwa njia hii ya wapi Zimbabwe. Kwa njia ya Zimbabwe. Basi bwana huyu tumevuka boda vizuri kila kitu, lakini baada ya kupita boda South Africa, shukrani ya kwanza ni pombe. Shukrani ya kwanza kumshukuru Mungu. Kwa hiyo naambia wanakuja wajipange, wanakujaje.
Sawa sawa.
Na
Da bwana, kama unavyomsikia ustadhi au Shekhe Abdul, yote na kuweza kutufahamisha alichoweza kutufahamisha, na tumeahidiana kwamba tutakuwa na mwendelezo wa vipindi ambavyo vitakuwa vya dawa tu, hiyo itakuwa ni elimu zaidi, umeona bwana. Kwa hiyo usiache kufuatilia, umeona bwana, BODA2BODA ndio itakuwa ni link ya kuweza kupata hiyo link ya vipindi ambavyo tutakuwa tunafanya na shehe wangu hapa. Kwa hiyo fuatilia BODA2BODA, utaendelea kupata habari za kuhusiana na hizi vipindi vya dawa. Ni mimi mtangazaji wako wananiita Emzona Classic, na jina langu naitwa Adam, umeona bwana, the first man. Niko na shehe leo. Shehe bwana, nashukuru sana, karibu sana bwana, umefunga safari kutoka Pretoria mpaka hapa kwa ajili ya kipindi.
shukrani sana. Asante sana kabisa kabisa
Kweli huu ni moyo, unaonesha moyo, umeona, kunisupport kijana mwenzio.
kabisa kabisa.
Yeah. Kwa hiyo apart from that, naona tumemaliza. Kwa hiyo asanteni sana kwa kufuatilia, usiache kulike, usiache kucomment, usiache kusubscribe. Kwa yote hayo naomba niseme bye bye.